Wapo wengi wanaijua moja, wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Siku ya kwanza ya mwezi Juni, mwezi wa sita ni leo tarehe 1, tarehe 2 ikiwa imeanza siku ya jana, nikitaka kumaanisha Jumapili ya kwanza ya mwezi Juni imetukuta katika madhabahu ya Chomoza, na muda huu ni muda mwafaka wa kupata hekima kutoka kwake Dr. Elie, ikiwa hekima za Mungu Baba kupitia kwake kwa ajili yetu sisi na mimi pia kwa ajili yetu pamoja. Karibu sana Dokta.
Asante brother Sisali.
Nimekumisi sana Dokta.
Sisi ndio tumekumisi zaidi, sisi tupo hapa hapa. Karibu sana mwanangu, Bwana wabariki.
Karibu sana baba. Karibu sana.
Very happy to have you around. Furaha tele leo.
Kwa kweli furaha tele.
Amina.
Karibu sana Dokta.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea furaha kama kizingiti namba 3 katika uwezo wetu wa kuona. Kizingiti namba 3, furaha. Tulete msisitizo leo, tuongelee hidden secret, hidden keys ku unlock furaha maishani mwa mtu. Kumbuka tutaiweka in a simple phrase. A simple phrase. Kuna mambo manne yanayoshikilia furaha haswa, ili furaha iweze kuactivate mifereji thabiti kwa mawazo yanayokuja kwako, ili dynamism ya mawazo, kasi ya mawazo kiweze kupewa kiasi, uwe na uwezo wa kucontain yourself, maisha yaende kwa pace na speed ambayo haikuangushi. Ndugu mtazamaji mpendwa, let us all pay attention. Mambo manne hayo tunayaweka kwa simple phrase. Simple phrase inasema kiasi kutoa siku furahifu. Kiasi kutoa siku furahifu. Tuna say that for the last time. Ni manne hapa, lakini tunatengeneza simple phrase ili tushike vizuri. Hidden key kwa furaha nayo na pembe nne za kwake. Tunasema kiasi kutoa siku furahifu, ndo hidden key. Mtu yeyote ambaye amekaa vyema katika furaha ni yule ambaye ana kiasi. Kiasi neno kwa Kiswahili ni clean. Kiasi ni udhibiti wa kasi. Wajibu ni kwako mhusika. Gari likienda lenyewe kwa kasi bila ruhusa au ridhaa ya dereva, kuna tatizo. Aidha breki imekata au haishiki. Dereva yeyote anayeendesha gari wamemwekea breki kati, ana uhakika kwamba pale hapapotei, ni kati. Manake kiasi ni key katika kuenenda kuishi kwa mtu. Tunda la Roho lilianza upendo, Lakini hitimisho yake ni kiasi. Kiasi kwa Kiingereza tunasema self control. Watu wengi tuna crisis kubwa na self esteem na self confidence. Kumbe uwezi ukawa na self esteem wala self confidence usipokuwa na self control. Ukiwa una deal na kitu ambacho unajua thamani yake, utakwenda kwa kiasi na jambo hilo. Ukijua thamani ya mtu, utakwenda na kiasi, utakuwa na kiasi kwa huyo mtu. Ukijua thamani ya kazi unaofanya, utakuwa na kiasi kwa kazi hiyo. Kiasi ni self control, manake inatangulia kama basis, kama msingi. Kiasi. Kiasi ni udhibiti wa kasi. Dunia kwa sasa tuna challenge kubwa mno, ndugu mtazamaji. Competition every now and then. Popote unapogeuka pia kutazama ni ushindani. Siasa ushindani, sio upinzani tena, ni ushindani. Ukiangalia muziki ushindani, ndio culture yenyewe. Ukiangalia madhehebu ushindani, ukiangalia dini ushindani, au wale tunaosema tunawakilisha Mungu ambaye ni haki, Mungu ambaye ni haki. Tulisema haki ni kati, ndio maana Mungu asomeki kwa dini. Watu ndio wana claim, lakini Mungu aliyatamka mwenyewe. Make no mistake about it, yuko kati. Ndio maana kifalsafa dini zote zinasomeka kama pyramid. Huku chini ni nyingi, lakini huko juu ni moja tu, Mungu mmoja tu, wote upana wote wa chini, watu wote wanalenga Mungu mmoja tu kwenye age kati. Leo hii inakuwa reported, utasikia mtumishi quote wa Mungu quote ameatuma majambazi wamuue mwingine. Miezi kadhaa hapa imetokea Nigeria.
Ushindani
Ushindani, thank you.
mpaka ndoa, ushindani.
Mpaka ndoa ushindani. Tulitoa mfano wa Adam. Adam alipokorogana na Hawa, walikula wote tunda, yeye mwenyewe alizamiria kula pia, alipewa kala, alikataa. Baadaye kamshtaki Mungu kwa Mungu kwamba mke uliyenipa ndiye aliyenisababisha nile tunda hilo, mke uliyenipa wewe, maanake ungeniacha hivi. Kumbe alivyopewa aliona kabisa huyu ndio mimi, mfupa kutoka katika mifupa yangu, nyama kutoka katika nyama. Maanake alipata raha, lakini mambo yalivyokwenda ndivyo sivyo, akaanza mashtaka, mke uliyenipa. Maanake alikuwa anamshtaki chief judge kwa jaji mwenyewe Mungu. Mungu akaangalia huyu jamaa vipi? Ah, okay. Anauliza wote, shetani mwenyewe kimya, hajasema chochote. Mtu alipigwa tu. Adam akumwacha Hawa, kisa hapakuwepo na mwingine, hakuwa na choice, ushindani haukuwepo. Lakini leo una mke ndani, una mawala watano, una mume ndani, una mawala saba, au wanaokutongoza wako sita. Jeuri unaopata ni kwa sababu kuna ushindani. Uweze ukafunga tairi alafu unaiona ni mpya, utembelee spare mbovu. Maanake unaweka tairi mpya spare, utembee na mbovu. Kwa hiyo utaona, utashawishika wakati, kwa nini nifanye mambo ya kijinga? Chukua tu spare ndio mpya uweke. Ndugu zangu, hata mwanamke aliyeolewa miaka 20, mwanaume aliyeoa miaka 30 ni mpya kwa yule ambaye hajawahi kuwa wake. Na usijidanganye, mpya. Dunia hii ukikutana na mtu ni used, kashapitia mambo, kashakuwa used na situations. Kwa hiyo inabidi ujiandae kuandaa gereji ya maana mbinguni kwake Mwenyezi Mungu, ambapo utamfanyia service every now and then. La sivyo utakula kwako, utatembea na kuku, na mwisho wa siku utapaki, utaamua utembee kwa miguu, spidi itapungua, utafika wapi sasa?
Kasi inaua watu wengi mno. Mwenye kasi kupitiliza hawezi kuwa na furaha. Ndio maana dereva anayekwenda kwa kasi zaidi ya 150 kwa gari anatazama mbele tu. Yaani upende usipende, utakuwa unatazama mbele tu. Uwezo ukaenjoy mandhari, kuangalia barabara, miti, watu wanaopita, mazingira, kufurahia ride. Uwezi gari ikiwa na kasi ya kupitiliza. Lakini ukiwa unakwenda kiasi, unaweza uka explore around, unaweza ukafurahia around. Ndio maana magari kule mbugani wanaweza wakakimbia haraka wamuone simba, lakini hawakimbizani, wanakwenda taratibu ili wa explore, waangalie mazingira. Anayekula haraka hawezi kupata ladha ya chakula ipasavyo, ni yule ambaye anaendeshwa na ladha badala ya yeye kuenjoy ladha. Katika dunia hii, ndugu mtazamaji, wote tumekuja kwa mchakato. Miezi isipotimia 9 utazaliwa unaitwa njiti. Manake kuna muda kwa kila jambo, inabidi subira kwa kila jambo. Kiasi ni muhimu mno. Dunia leo tuko katika utandawazi, kuna mitandao. Unaona mwenzako amesukaje, unaona ndoa ya mwenzako kwa tathmini yako kwa mbali, unaona kwamba ndio perfect. Na wasanii nao wanaingia mtaani, anatangaza ndoa yake ni perfect wakati anajua ni mbovu. Anatangazia watu, mimi ndoa yangu ni hatari, yani niko mbinguni, niko peponi. Ndugu zangu waliofanikiwa katika ndoa dunia hii, hata ukimuoa bikira ana experience. Mtoto aliyezaliwa leo ashafiwa. Mtoto aliyezaliwa leo ashanyonya mama yake, ashapitia mambo pia tumboni. Yani amezaliwa leo anakwenda kunyonya tumboni, ameisha experience kuishi ndani ya placenta. Mtu yeyote sio mpya kivile. Ndio maana mtoto akizaliwa ni bonge la nzee, ngozi imesinia, imetoka mbali mno, ni umbo tu. Lakini ukimtazama mtoto aliyezaliwa sasa hivi ni bonge la nzee, yani kakauka, kakomaa, hawezi kuona vizuri, hata macho yanakuwa baraha.
Alishaishi.
Waliofaulu katika ndoa ni wale ambao waliandaa gereji ya maana mbinguni. Kazi yao ni kufuatilia service imefika. Wanandoa tangia muoane mnakaa kama jela. Mwanaume unambana mke wako asiende hata sokoni. Akienda sokoni unapiga simu. Ndugu, ndio maana unajua sasa hivi ndoa inakera, mtusamee, lakini watu wanaenda mambo hawaelewi, wanafanisha watu, wanapotezeshia watu hela badala ya kusaidia hata yatima. Watu wanachanga hela michango, ndoa inafanyika, wanandoa wenyewe hawaelewi maana ya ndoa. Jambo dogo tu aliona message I love you kutoka kwa mtu mwingine, ndoa inakufa. Hayo yote ushindani, kwa sababu kuna mwingine anayemtongoza. Tuwe macho ndugu, maisha kiasi. Ukitaka kuwa na furaha, ondokana na zana ya ushindani kimaisha. Shindana kibiashara, duka lako na duka lile, lakini sio wewe na yule. Uko unique. Nenda kwa kiasi, nenda kwa kadiri unavyopelekwa na Mwenyezi Mungu, unavyowezeshwa, kwani ulizaliwa peke yako, utaondoka pekee. Maisha ni ya kwako, zawadi umepewa. Unavyoyaishi ni majibu kwa jinsi ulivyopanda umo. Namba 2, kutoa. Dunia inatufundisha tuwekeze. Wanaowekeza ndio wanaonekana matajiri. Kuwekeza kwao, tunalenga kuwekeza. Ndugu zangu, watu wameenda hadi kupitiliza, badala ya kuwekeza wanaweka.
Tunaongelea rushwa, hongo, matatizo mbalimbali hapa, hadi watu wanaibia serikali, wanaibia jumuiya. Mambo yanavyokwenda.
Juzi nimeona mtu kamwibia mumewe,
Mwamuke.
mke ameongea na watu wamteke mtoto, wakamteka mtoto, alafu wale majambazi wakampigia simu mume atoe hela ili mtoto aachiwe. Wale majambazi mke ndo ameorganize, au ni wanandoa.
Haya, ndio inaitwa ndoa hiyo. Maana ya ndoa ni zaidi ya moja katika uwiano, ndio maana ya ndoa kwa context yoyote ile. Ukisema mtu amevaa kwenye marriage, kuna harmony katika alivyovaa, rangi tofauti zinazoendana, watu wawili tofauti ambao wana uwiano, ndio maana ya ndoa. Ndoa sio kabila, sio lugha, sio watoto, sio mali, bali uwiano kati ya zaidi ya moja. Manake ndoa ni umoja. Ndio matatizo yenyewe tunaokwenda nao. Na ukifuatilia pia pale utaona wote wawili wana matatizo. Je, huyo mwanaume alikuwa anafanya service? Alikuwa anafanyia huyo mwanamke service?
Gereji kaenda gereji.
Wanaenda garage kufanya service, oil imeisha chakaa, spidi haiwezi kuja. Sasa mtu akiwa na zubaa atakuwa karibu kando ya mti, atafikiwa na ibilisi, atapewa maono, tumtozeje hela? Manake mwanaume naye labda baili atoe, manake kwa njia hiyo atatoa.
Tairi
Sasa mtu anakuwa wanatumia knowledge ya movie kwa sababu waliona kwenye movie kasi ili ije, ana mbinu tofauti.
kasi imezidi.
Ndio sekta ya kutoa iko tulipo. Hatujasema mwanamke yule alitenda sawa, lakini haki ni kati. Hatujasikia upande wake mtu kufikia hadi level hiyo, kwa sababu mwanamke by nature ni mvumilivu. Of course kizazi cha sasa kupata mwanamke ni kazi. Kuna wake, kuna mabinti, lakini mwanamke ni kazi, mwanaume ni kazi. Kuna waume, kuna wavulana, kuna wababa na wamama ambao waishapata watoto, lakini kupata mwanaume au mwanamke ni kazi.
Mwanaume mwanamke
Mwana ni jinsia hiyo iliyopevuka, aliyepevuka tayari, hawezi kupitia mambo ya kijinga kijinga. Kutoa, usiwe muoga ku spend, ni sehemu ya furaha. Mtu ambaye haogopi kutumia fedha, kutumia mali yake, hawezi akakosa furaha. Sijasema usiweke hela benki. Tumesema usiogope mali.
gope.
Mali haipeleki mahali, hali ndio nakufikisha mahala pako. Kwa hiyo mali ni kutumia. Mtu na mali, una pesa lakini unakula kana kwamba uko jela, kisa unadhani ni discipline, inabidi uaccumulate kipato. Unapozeeka, unafika uzeeni huko unaanza kupiga hesabu, mali itabaki kwa nani? Mwingine unakuwa hadi na hasira na watoto wako, kisa unahisi watarisi mali yako. Sasa unafikiri ulikuwa unawekea nani? Chochote unachowekeza sio cha kwako. Unachoweka ndio cha kwako kwa mtazamo. Cha kwako haswa ni kile unachoweza kutumia. Tulivyokaa hapa studio, mavazi tuliovaa ndio nguo tulio nayo haswa. Zile nguo ambazo umeacha nyumbani sio za kwako tena. Ulivyokaa pale sasa hivi ndio wewe haswa, ndivyo ulivyo navyo haswa. Ukiwa bafuni, ukiwa chooni, ndio wewe haswa, una hivyo hivyo, kwa sababu kifo kinaweza kukuta popote pale, utakuwa ulivyo wakati ule. Usiogope kuspend, usiendeleze liabilities, lakini ukiwa na uwezo wa kutumia, toa, toa. Sijakwambia kutoa sadaka kanisani au msikitini, tumesema toa.
Kuwa mtoaji na toa wepesi. Mimi na kesi, mke wangu ananipa jina la kiaya Kigabagaba. Mimi mwenzangu ni mhasibu. Sasa mimi sijui mambo yale. Kwa hiyo system ya kutoa toa ile naona amkeri, lakini na yeye mwenyewe mtoaji, lakini anaona hii viwango vimepitiliza sasa. Kigabagaba.
Kiasibu ina hivyo.
Kiasibu haifiki. Ambia kigabagaba sasa, maana wewe unatoa toa tu. Kwa hiyo sio kitu jambo ambalo kuna jitihada, ni nature tu.
Unalo
Kwa mfano jana tulipotea pale, tunauliza walinzi tulipokuwa tunakwenda kufuata mzigo kutoka Marekani kwa wanetu, wakaniambia ni pale, ni hapo hapo mlipofika, ndio hapo hapo. Wakati tumefanikiwa nikawapa shilingi 10,000, yani angalau usiku mpate angalau kakao.
kigabagaba. Usiku.
Walifurahi, wakanitamkia baraka, Mungu akubariki. Ni jambo la ajabu kwao, lakini mimi nilikuwa nayo sio kwa ajili ya mimi tu, unashare na watu wengine. Na ndugu, hatumaanishi kwamba wewe uwe omba omba. Ndilo jambo tunalopinga hapa, ndilo jambo tunalopinga, omba omba. Ukiwa omba omba utakosa furaha maishani, kwa sababu utapungukiwa na self esteem, utapungukiwa na self confidence, maanake umekosa hadi kiasi. Dignity first. Tulizaliwa kuwa baraka, tulizaliwa kusimamia mali yake Mwenyezi Mungu, maanake Mungu ametuamini na mali yake. Kwa hiyo wewe ni muamuzi. Wewe ambaye inatakiwa adhibu watu, ukiwa na waomba unapoteza judgment yako. Mkaguzi anaomba hela, atakaguaje ipasavyo? Tembea dunia uone, kuna ma airport dunia hii. Unafika airport, mashine ya kucheki mizigo hamna. Wanafungua mizigo yako, wanapekua kabisa hadi nguo za ndani wanatoa. Ili asifanye hivyo, anakulilia njaa eti nitapata hata kamaji hapo. Ukimpa chochote anafunga, kashamaliza kucheki.
Akagui.
Mwenye njaa afai kwa hatua yoyote ile. Na ndio maana Afrika yetu tuko nyuma, ndugu mtazamaji. Watu wengi waliobahatika kupewa madaraka, njaa. Mwenye njaa patapo ndio unajua hali yake. Ambaye amekaa mkao wa ku accumulate astahili kuwa kiongozi. Kiongozi anajitoa sadaka, yuko mbele ku provide mwongozo. Tuangalie aspects zote hizo. Tulisema kupenda ni kutanguliza, sio kutangulia.
Tangulia.
Unatanguliza watu wengine, kuwa mtoaji. Ngoja nikupe siri sasa, tusije tukawa na confusion. Toa kwa kulazimika kula, dhamiria kutoa, vuna. Anayelazimika kutoa atakula papo hapo, ni instant. Lakini anayezamiria kutoa atavuna.
Dhamiria.
Bora kusubiria mavuno kuliko kula. Mtoaji wa kweli halazimiki kutoa. Jambo ambalo mimi kwa mfano siwezi kufanya ni kulazimika kutoa.
Lazimika.
Utoaji thabiti ni dhamira, ndio inayoleta baraka na ndio inayoleta balaa. Watu wanasema mimi natoa lakini baraka sioni. Umelazimika kutoa, hujadhamiria. Paulo alishauri wa Korinto, asema kila mmoja atoe kama alivyopanga kutoka nyumbani. Manake umedhamiria hivyo.
Miria.
Sio kama leo mtu amefika pale ndio anaanza kubuni, natoa ngapi, nitatoaje? Na sasa kwa sababu ya ubunifu ulio na uwerevu, sasa hivi kuna sehemu wanagawanya watu kwa categories.
Viwango.
Nasema watu ambao wana hela za wageni, mkiwa na pesa za wageni njooni kwanza. Watu wanapenda sifa sasa, ndio wanaolazimika kutoa.
Wanalazimika.
Anafika hapo anatoa, ndugu mtusamee kama nyinyi mnafanya hivyo. Kweli ni kweli. Kwanza mtusamee, mtuwie radhi. Msitusamee kwa sababu hatujawatendea dhambi.
Unajua kabisa unatumia mbinu sio sawa. Tutafunga ukurasa ili tusikimbizane. Unaona, tuwe na kiasi.
Tuwe na kiasi.
That's the point.
Sio mashindano.
Sio, asante mwanangu. Sio mashindano. Tutaishia hapo kutoa. Toa kwa sababu umezamiria.
Meria kutoa.
Usitoe kwa sababu umelazimika kutoa. Utavuna baraka. Usitoe kwa sababu wengine wametoa, umelazimika.
Hapo umelazimika.
Usitoe ili watu wakusifu, umelazimika.
Umelazimika.
Zamiria mwenyewe. Kaa mkao wa kuwa mtoaji, utajawa furaha. Tuifunge tu, tumeshataja. Hakuna haja ya kusubiria tena, tunatiririka mambo yako mengi. Yaani hakikisha una kiasi, usiende na kasi. Hakikisha wewe ni mtoaji. Elewa kwamba unaishi kwa siku tu, siku ni moja tu. Kukicha asubuhi, cha kwanza usikurupuke, mshukuru Mungu. Kama wewe si muumini, sema asante kwa siku ya leo. Shukuru kwa siku, alafu furahia. Anayefurahia ni yule ambaye hatarajii kufurahishwa na ni yule ambaye alengi kuburudisha. Wagalatia 1 mstari wa kwanza na mstari wa 10. Paulo alisema mimi ni mtume, nimewekwa na Mungu, sio kwa ajili ya kufurahisha watu. Ningalikuwa na wafurahisha watu, nisiitwe mtume wa Kristo. Sijakwambia uchukize watu, lakini isiwe lengo lako kufurahisha watu. Utakosea maisha yako kwa asilimia kubwa, kama wamama wanavyoteseka leo. Anadhani inabidi yeye aburudishe mtoto hadi mwisho, hadi kifo. Kumbe mama thabiti ni yule ambaye anakuwa sheria kwa mtoto wake, na ndiye baba na baba thabiti ndiye mwalimu kwa mwanaye. Kwa hiyo usilenge kufurahisha watu, furahia. Furahia, utakuwa sehemu ya furaha ya watu. Anayetabasamu anatabasamisha. Kuburudisha watu ni kwa muda, lakini ukiwa wewe unafurahia, ukikaa na watu watafurahia, watafurahi badala ya kuwafurahisha. Kiasi kutoa siku furahifu. Uifanye vizuri, umekumbuka hiyo? Kiasi
Kiasi kutoa siku furahivu.
kutoa siku furahifu. That's the principle. Na in principle tunabaki nayo hivyo. Toa penda daima. E Bwana, ibariki Tanzania, dumisha umoja, amani na upendo. Viongozi wetu wajaze hekima kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. E Bwana, ubariki viongozi wa serikali kiimani na kwa jamii na katika tamaduni na asili yetu, wote waongozwe nawe. Baraka zako zisomeke. Bariki East Africa Community, bariki Afrika na uongozi wetu, bariki ulimwengu wote na amani yako idumu na upendo kwa uthabiti wake. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Asante sana Dr. Elie, kama ambavyo tumesikia mimi pamoja na wewe, kiasi. Dunia ina mwendo kasi, ina treni za kasi, ina ndege inakwenda kasi, lakini wakati wote wa safari ya kasi, roho inakuwa iko mkononi, furaha haipo. Kama alivyosema Dokta, huwezi kuangalia hata pembeni, wewe ni macho, una focus tu mbele. Furaha ipo kwenye kiasi. Wanasema mchelea mwana mwisho huwa analiaga mwenyewe. Unataka kumfurahisha mwanao ukidhani ni furaha, mwishoni kule ndipo utakuwa na majonzi na huzuni na majuto mengi. Siku zote nasema majuto Ni mjukuu, hajawahi kuwa mtoto, hajawahi kuwa shemeji, ni mjukuu. Kiasi bayana ya upendo. Unapoona unasababisha siku yako kwa kuiongelea, basi unatengeneza furaha kwako na kwa wengine. Lakini kumbuka siku zote, ili ufurahishe lazima uwe umefurahi kwanza. Na sisi tunakwambia Chomoza kila siku is the hub of hope, kwa sababu we have that hope and that is God.
Amen.
Tupate tumsikie
Daima upendo
Prophetess Oliver.
okay, Prophet Oliver wakati Uncle Jimmy akiwa anarejea hapo.
una sura mbili,